Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, siku za nyuma tulikuwa tuna taarifa kutoka kwa Richard Mtangi, moja kati ya mabondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, baada ya yeye kutupa jiwe gizani kwa kusema kwamba anatamani akipanda ulingoni na mtu kutoka pale Mabibo, lakini pia kama huyo itakosekana basi apate nafasi ya kwenda mpaka Morogoro. Kuna bondia ambaye yeye pia kule anasikia na rekodi kadhaa, kwa hiyo anamtaka. Kwa hiyo mjadala ulikuwa mkubwa sana, watu wakawa wametafsiri ya kwamba huenda fumbo lake ambalo ameliandika alikuwa analenga mabondia wakubwa wawili. Bondia wa kwanza kutoka pale Mabibo ndani ya Dar es Salaam alikuwa amepewa upatu Mfaume Mfaume, kwa sababu yeye mwenyewe alilenga moja kwa moja bondia kutoka pale Mabibo. Lakini pia kwa yule bondia ambaye anatoka mkoani Morogoro, moja kwa moja watu wakawa wamelenga atakuwa Twaha Kasim Kiduku, na hii imechagizwa baada ya yeye pia kuwa na rekodi nzuri, hasa kushika usukani kwenye division ya super weight, anashika nafasi ya kwanza Richard Mtangi. Yes. Sasa mjadala ukawa umeendelea kuhusiana na hiyo jambo na watu wakawa wameendelea kuchagiza, lakini yeye mwenyewe pia kupitia uchagizaji mbalimbali kuelekea kwenye hili pambano, watu wakawa wamejaribu kumuuliza kuhusiana na kile ambacho yeye anakitamani, hasa kwa wakati huu ambapo inaonekana yuko radhi kupanda nafasi ya kupanda ulingoni na magwiji hawa wawili ambao tayari ameshawasuggest kupitia chokonozi yake ambayo alikuwa ameandika hicho kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wadau wakawa wamejaribu kumchombeza, akasema umefanya jambo jema, basi tuangalie nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuanza pale Mabibo, tuweze kuitengeneza dabi, tuone mambo yatakuwaje. Yeye akasema kwamba rekodi yake haimrizishi, japo hajakataa kupata nafasi ya kupanda naye ulingoni, lakini amesema kwamba rekodi akiangalia kwa mtu wa Mabibo anaona hairidhishi. Yes, baada ya hapo akawa ameambiwa basi tuelekee Morogoro, akasema ni heri tukinukishe. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani ameshathibitisha kwamba yuko tayari kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Twaha Kasim Kiduku. Yes. Sasa baada ya mambo mengi kuzungumzwa kuelekea kwenye hili pambano, tuitazame sasa rekodi ya Richard Mtangi, lakini pia tutaenda kuitazama kwa ufupi rekodi ya Twaha Kasim Kiduku, kwa sababu huku ndiko ambako inasemekana pambano liko tayari kutoka kwa Richard Mtangi. Kwa sasa mwamba ana jumla ya mapambano 7 akiwa ameshinda 5, amepoteza moja na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania kwenye uzito wa super welter, lakini pia kati ya mabondia 31, lakini pia kidunia yuko nafasi ya 160 kati ya mabondia 1969 akiwa na nyota 2 kwenye hadhi yake. Yes. Mpaka hivi sasa ameshajikusanyia raundi 25 kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa, na pambano lake la mwisho tuweza kumshuhudia tarehe 27 Januari mwaka huu 2024 baada ya kucheza dhidi ya bondia Julius Indongo. Pambano hili lilipigwa pale Mkwakwani Tanga, na tukawa tumemshuhudia Mtangi akipata matokeo ya knockout. Yes. Lakini pia kwa mwaka huu 2024 tayari ameshapata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla mapambano mawili, na yote haya yalipigwa pale Mkwakwani Tanga, na yote haya alipata matokeo ya ushindi. Pambano la kwanza alicheza Januari Mosi dhidi ya bondia Wilson Masamba, pambano ambalo alipata matokeo ya ushindi wa point, lakini pia tukaja kumshuhudia tarehe 27 akimraza mtu mzima Julius Indongo mwenye rekodi kubwa Afrika, lakini pia mwenye rekodi kubwa kidunia. Nadhani sasa matokeo haya ya mwisho ndio yamempa nafasi ya kuweza kushika usukani kwenye msimamo wa mabondia kwenye division ya super welter. Yes. Amejizatiti kugusa chuma cha Twaha Kasim Kiduku ambaye kwa sasa yuko na nyota 2 akiwa anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 21 kwenye division ya super middle, wakati huo kidunia akishika nafasi ya 99 kati ya mabondia 1507. Twaha Kiduku endapo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Richard Mtangi na mambo yakaenda sawa kutoka kwa mapromota, atakuwa amekutana na Richard Mtangi kukamilisha pambano lake la 35, kwa sababu mpaka hivi sasa ana jumla mapambano 34 akiwa ameshinda 24, kupoteza 9 na kutoa sare pambano moja. Kwa mwaka huu 2024 Twaha Kasim Kiduku tuweza kushuhudia akipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja pekee, lile dhidi ya bondia Harpreet Singh, pambano ambalo lilipigwa Tanzanite Hall Morogoro tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Hapa Twaha Kasim Kiduku alipata matokeo ya technical knockout baada ya kushuhudia mwamba huyu kutoka pale India kushindwa kuendelea kwenye raundi zilizopangwa. Sawa, kwa uchache rekodi ndio hizo ambazo nimekusogezea. Richard Mtangi yuko tayari kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Twaha Kasim Kiduku kutoka pale Morogoro. Endapo wakali hawa wawili watakutana, wewe kwa upande wako unampa nani nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.